Watu wengi ambao wanakuwa na bawasiri huwa pia wanapata shida ya kuzuia choo. Yaani kwamba mtu anapokuwa na bawasiri, ile bawasiri tunasema kabisa bawasiri ana maumivu kabisa bawasiri, huyu mara nyingi anapopata choo kama ni laini laini, ni rahisi kukiachia, kwa sababu ile misuli yake ambayo ndiyo ambayo inatakiwa ibane ili kile choo kisitoke, ndiyo ambayo imeathirika hiyo sehemu. Yaani sehemu ya tundu la haja kubwa, ile misuli pamoja na mishipa imeshaathirika. Akibana anazidi kusikia maumivu, matokeo yake anaachia na haja inafanyaje? Inatoka. Kwa hiyo watu wengi ambao wanakuwa na bawasiri ambazo zina maumivu au hata kama sio maumivu lakini zimeshaathiri ile misuli ya sehemu ya tundu la haja kubwa, ni rahisi sana kuachia choo, au anaweza hata akakohoa na huku nyuma pakatoka, au akatoa akajamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo sehemu inakuwa tayari imeshalegea. Kwa hiyo wewe ambaye una tatizo hilo la bawasiri, tibu bawasiri alafu fanya mazoezi ya pelvic muscles. Hiyo mazoezi yatakusaidia sana. Au unaweza ukafanya mazoezi ya Kegel. Kegel ni mazoezi mazuri sana kwa mtu ambaye alikuwa misuli yake ya sehemu ya tundu la haja kubwa au sehemu nyingine imelegea. Lakini kama bado tatizo lipo, hata kama utafanya mazoezi bado hiyo sehemu itakuwa inakusumbua. Lazima utibu kwanza bawasiri, alafu ufanye mazoezi ya Kegel pamoja na pelvic, yatakusaidia kuondoa hiyo changamoto na kufanya misuli ikaze na uweze kuzuia haja pale unapokuwa umebanwa. Sasa basi, kama wewe ni mmoja wa watu ambao tayari wana tatizo hilo la bawasiri, basi chukua namba yangu bawa nipigie niweze kusaidia ili uondokane na hiyo changamoto moja kwa moja.